Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Alhamisi tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2024, juma la 33 mwaka B wa Kanisa. Leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya kutolewa hekaluni Bikira Maria mwenye heri. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Ufunuo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 10, na Injili imeandikwa na mwinjili Luka sura ya 19 aya 41 hadi 44. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Yesu alipofika karibu ya Yerusalemu, aliona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kuusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Neno la Bwana. Karibuni sasa wapendwa, tutafakari neno la Mungu. Masomo ya leo yanatukumbusha juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Atakapokuja tena mara ya pili, atakuja kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu. Katika somo la kwanza tunaona ufunuo alioupata Yohani juu ya kitabu chenye mihuri 7, na kilikuwa kimeandikwa pande zote, kumaanisha hakuna kitu kingine kingeweza kuongezwa ndani yake. Kilichokuwa kimeandikwa kilikuwa kimekamilika na kimetimia, na mihuri yake haikuweza kuvunjwa na mtu yeyote ila mwana-kondoo ambaye kwa damu yake amemnunulia Mungu watu kutoka kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Kwa uweza huu mkuu wa mwana-kondoo, wale wazee na viumbe wa mbinguni walianguka kifudifudi kumsujudia. Kitabu hiki chenye mihuri 7 kinatupa ishara ya mpango wa Mungu katika maisha yetu, utimilifu wa wakati utakapowadia, na juu ya ujio wa pili wa Kristo, mwana kondoo aliyeshinda akastahili kukitwaa hicho kitabu na kuivunja mihuri yake. Kwa damu yake huyu mwana-kondoo tumenunuliwa watu wote kutoka kila kabila, lugha, jamaa na taifa, na hivyo sisi sote ni mali ya Mwenyezi Mungu, na mpango wake juu yetu ni kutukomboa sote. Tunaalikwa tutambue kuwa ujio wa pili wa Kristo ni kweli na hakika, maana alipopaa mbinguni malaika walithibitisha kuwa atarudi tena. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 10 hadi ya 11. Kristo aliyekuja kwetu kama Mwokozi wetu na akateswa kwa ajili ya wokovu wetu, anakuja tena mara ya pili kama hakimu wa haki. Wale watakaokuwa wamedumu imara katika imani na kumwamini mwana wa Mungu ndio watakaohesabiwa kuwa wenye haki. Tukumbuke maneno ya Yesu mwenyewe katika Injili ya Luka sura ya 18 aya 8 aliposema, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Basi wapendwa, tujiandae vema ili atakapokuja tena atukute katika hali ya kustahili kuurithi ufalme wa Mungu. Katika somo la Injili tunamwona Yesu akiwa karibu kabisa kuingia mji wa Yerusalemu. Yesu anauonea huruma mji huo kiasi cha kuulilia. Anaona siku za hatari kwa mji wa Yerusalemu, jinsi utakavyozingirwa na maadui pande zote. Maadui wataupondaponda na kuubomoa kabisa mji huo, kiasi kwamba hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Yote haya yatatokea kwa sababu watu wa Yerusalemu wameiacha njia ya amani, Wamemwacha Mungu na kufuata njia potofu na za uasi. Alichokiona Yesu juu ya Yerusalemu kilikuja kutokea mwaka 70 baada ya Kristo, ambapo mji huo ulivunjwa na hekalu lake kubomolewa kabisa na maadui. Tunaweza kujiuliza wapendwa, ni nini maana ya kilio cha Yesu juu ya mji huu? Yesu anaulilia Yerusalemu kwa sababu umekataa ujumbe wa ufalme wa Mungu, ufalme wa haki na amani. Anatabiri juu ya uharibifu wa mji huo wakati ujao, akionyesha matokeo ya upofu wa kiroho wa watu wa mji huu na kukataa uwepo wa Mungu kati yao. Maombolezo haya yanakazia juu ya huruma ya Yesu kwa wanadamu na hamu yake ya upatanisho na wokovu hata katika wakati huu wa hukumu inayokuja. Tunapongojea ujio wa pili wa Yesu Kristo, tunaalikwa kuishi kwa matumaini. Matumaini ni fadhila ya kimungu ambayo kwa imani tunatarajia kwa hakika baraka za mbinguni kutokana na ahadi ya Mungu. Katika maisha yetu ya kawaida ya kijamii, mgeni anapotuahidi kutujia nyumbani, tunamsubiri kwa furaha kubwa na tunajiandaa vyema ili kumpokea mgeni huyo. Wapendwa, tunaposubiri pia ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, tujiandae vyema katika mioyo yetu kama tunavyojiandaa kumpokea mgeni, ili tuweze kumpokea na atakapokuja Kristo aikute imani duniani. Pia leo tunafanya kumbukumbu ya kutolewa hekaluni Bikira Maria mwenye heri na wazazi wake Joakim na Ana, ambao walikuwa wakitimiza ahadi yao kwa Mwenyezi Mungu kwa kupata mtoto. Baada ya kutolewa hekaluni, Bikira Maria kwa maongozi ya Roho Mtakatifu alijitoa kikamilifu katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Hata alipopashwa habari ya kumzaa mkombozi, alipokea ujumbe huu kwa matumaini, unyenyekevu na imani kubwa, akisema, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema. Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya 38. Nasi wapendwa, tujitoe kikamilifu ili kutimiza mapenzi ya Mungu na mwisho tuweze kuurithi ufalme wa Mungu kama mama yetu Bikira Maria. Tuombe basi neema ya Mwenyezi Mungu tuweze kuishi maisha mema, tumtukuze Mungu kwa matendo yetu, tutambue mambo yaletayo amani na kumpokea Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yetu. Na pia tuyatoe maisha yetu kwa Mwenyezi Mungu tukifuata mfano wa mama yetu Bikira Maria aliyejitoa mwenyewe bila kujibakiza, ili mwisho Kristo atakapokuja mara ya pili tustahili kuurithi ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate Emmanuel Mringi wa Jimbo Katoliki Moshi, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora.